Al-amnu wa tahqiquhu, amani na kule kuipatikanisha kwake, mas'uliyatu man? Sheikh anauliza ni jukumu la nani? Laisa mas'uliyatu dawlati faqat, hili si jukumu la serikali tu peke yake. Mas'uliyatuna jami'an, ni jukumu letu sote. Min muwatinina wa muqimina, wakiwemo wananchi na wanaoishi humo. An nahtarima ad-dawla, kuiheshimu serikali. Nahtarim qawaninaha, kuheshimu zile kanuni zake. Wa an nutabiqa ahkam al-islam ala anfusina, tutabikishe kimatendo hukumu za Kiislamu kwenye nafsi zetu, awalan, kwanza, thumma ala ghairina thaniyan, kisha kwa wengine kwa mara ya pili. Naltazimu biqawanini ad-dawla, tulazimiane na kanuni za dola ambazo hazipingani na sheria. Nas'a ila salahiha, tujitahidi kunako ila salahiha, kuzifanya zile nzuri zake au kuzitengeneza, ya salahiha wa tahqiqi al-amn fiha, na kupatikanisha amani katika hizo kanuni. Wala tasmahu li ayi shakhsi, usimkubalie mtu yeyote, lahu ma'aribun ukhra, mwenye malengo yake mengine anayoyajua yeye, fi tadmiri amnina, katika kuharibu na kuivunja na kuisambaratisha amani yetu. Awe ni Mange si ni nani, awe si ni nani, awe ni nani yule ni anaitwa Danga si nani Danga, awe ni chama gani sijui hucho, usimkubalie yoyote mwenye malengo mabaya juu ya amani yetu. Fa idha alimna anhu, na tukilijua hilo la kwamba huyu ana malengo mabaya na amani yetu, wajaba alaina an nuballigh anhu, ni wajibu sisi Waislamu tutoe taarifa zake, fikishe taarifa zake. Kuna mtu anafanya mambo ya kuhatarisha amani. Al-ashkhas alladhina yahshuduna an-nasa, wale watu ambao wanawakusanya watu lilfikri al-khariji, kwa ajili ya fikra zilizo nje, wasafar ila duwal al-kharijiyya, au kuwasafirisha kuwapeleka kwenye dola za nje huko, allati fiha alfitan, ambazo ndani yake kuna fitna nyingi tu huko, wanakwenda kutahiniwa, wanatolewa hapa wanakwenda sehemu fulani, wanapikwa huko, waje waharibu sehemu yao. Wa fiha siraat, huko wenyewe kuna mapigano yao, machafuko yao. Haula, watu kama hawa, balligh alayhim, fikisha taarifa zao, li'annahum shar, kwa sababu hawa ni watu wa shar. Wasababu annahum yasrikuna atfalana wa shababana, na sababu iliyopelekea haya ni kwamba wao wanawaiba vijana wetu, wanawaiba watoto wetu, wa shababana, na vijana wetu, wayasrikuna dinana, na wanaiba dini yetu. Haya yanafanyika bara Arabu, wako vijana wamechukuliwa, wamesafirishwa kutoka Saudi Arabia wakapelekwa nchi za Magharibi, wako waliotolewa labda Imarati wakapelekwa kwenye dola za Magharibi. Wa Magharibi wanawatumia hawa, kama si mwaka huu ni mwakani, kama si mwakani basi mwaka ujao, kama sio kipindi hicho miaka mitano basi miaka mitano ijayo, kama sio miaka 10 hii iko miaka watakuja kuwatumia hawa. Ndivyo wanavyofanya. Inna hadha shab, kwani hakika huyu kijana huyu wa Kiislamu, alladhi yulabbisuna alayhi bishubuhat, ambaye wanamchukua kisha wanamfanyia talbis, wanamtupia hoja tata, yaquluna la, kumwambia pia ukhruj, toka, toka kwanza kwenye nchi yako, wasanuqimu dawlata alkhilafa alislamia, sisi tutasimamisha dola yenye ukhalifa wa Kiislamu. Kwa wanachukuliwa na magharibi wanakwenda kuwapika kwa kutumia hoja kwamba hii dola haihukumiwi kwa Uislamu, haihukumiwi kwa sharia. Dola hii dola ya nini, ya familia.
Kwa kuwa babu yao anaitwa Saud, wao wakaita dola yao As-Saudia. Maana kuna wengine wanasema mimi sijinasibu kwamba Saudi, mimi ni Hijazi, Hijazi, mimi ni Hijazi. Hawa ni watu wametengenezwa na hawa watu wa magharibi sio kwamba wanafahamu dini yetu, yaani wamesoma hii dini, wanajua huyu tumtumie kwenye upande gani ataingia, huyu tumchukue kwenye upande gani ataingia. Soma vizuri. Si mmekuja kubainikiwa kwamba Daesh, Islamic State ni watu wametengenezwa na wanasiasa wa Kimarekani, simekuja kubainika. Sasa ukiwaona kule wakipigana, wakifanya mazoezi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe unajua nani yuko nyuma yako kakusukuma? Ukhruj, anakwambia toka. Fa idha mutta, ukifa, wasema mutta au mita, la in qutiltum au muttum, la in muttum au qutiltum, kuja hivyo ni Qur'an. Fa idha mutta mutta shahida, ukiuawa umeuawa shahidi. Hadha kulluhu talbis, zote hizi ni talbis na udanganyifu. Yakhruju, atatoka kijana, fayadhhabu ila tilkum albilad walbiqaa, atakwenda kwenye zile nchi na kwenye yale maeneo. Warubama yuqtal kharijiyan, na huenda akauawa akiwa ni khariji, ala madhhab alkhawarij, katika madhhabi ya makhawarij alladhina qala fihim sallallahu alayhi wasallam, ambao amewazungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kauli yake kama ilivyokuja hadithi ya Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, sharru qatla kutilu tahta adimi as-samaa wa khayru qatilin man qataluhu kilabu ahli an-nar. Sharru qatla kutilu, wabaya wa qatla kama vile jarha, wingi wa katili, wabaya wanaouliwa wabaya kabisa, tahta adimi sama, chini ya kivuli cha mbingu. Wa khayru qatili man qataluhu, na aliyeuawa na wao ni mbora wa aliyeuawa. Kama atauawa mtu na mahawari, ni bora ya mtu aliyeuawa ni yeye huyo. Na shari ya waliouawa wabaya kabisa chini ya kivuli cha mbingu ni hawa makhawarij, kilabu ahli nar, ni mbwa wa watu wa moto. Wa huwa yadhunnu annahu yuhsinu sun'an, yeye anadhani ya kwamba anafanya jambo jema, kapambiwa ubaya wa jambo lake akaliona kuwa ni zuri. Faman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, shapambiwa ubaya wa uovu wake kuwa ni mzuri, anauona ni mzuri. Allahu akbar, Allahu akbar, nini kavaa bomu kajilipua kwenye ndege, Allahu akbar. Wengine wanamwambia tutaonana peponi, janna. La nasmahu lahum abadan, hatuwakubali hawa abadan, bitakhridi biladina, kuharibu miji yetu, wala biladi almuslimin, wala miji mingine ya Waislamu, hatukubali hilo jambo. Faman alimna annahu yuridu an yukhariba amna albilad, yeyote tutakayembaini ya kwamba anakusudia kuharibu amani ya nchi, alaina an nuballigh anhu, ni wajibu wetu sisi Waislamu kutoa taarifa yake. Wala nakhsha fillahi lawmata laim, na wala tusiogope kwa ajili ya Allah lawama ya atakayelaumu kwamba kamtomea mwenzake. Maslahi ya umma hutangulizwa kuliko maslahi ya binafsi mmoja. Wanaharibu amani ya umma. La taqul, usiseme wallahi hadha la yajuz, wallahi jambo hili halifai bwana, hadha min atajassus, huku ni katika kupekuana, wa hadha min alghiba, huku ni kusengenya, huku kufanya hivyo, wa hadha min at-ta'n fi al-akharin, huku ni kuwazungumza vibaya wengine. La, hapana, hadha min nasri albilad, hili huingia kwenye hali ya kuinusuru miji, wa nasri din, na kuinusuru dini, lianna haulai atharuhum ala alislam, kwa sababu watu kama hawa athari zao dhidi ya Uislamu wal muslimin, na Waislamu, khatirun jidda, ni mbaya sana hatari yao hawa. Wallahi kam min abin hujaa bibnihi Fi sufufi almuqatilin, ni wazazi wangapi ambao wametaharuki, wameshtushwa bibnihi, mmoja akashtushwa kwa mwanawe, fi sufufi almuqatilin, kwamba yuko kwenye safu za wapambanaji, maa haulai alkhawarij, yuko pamoja na makhawarij. Wa huwa yadhunnuhu annahu fi jami'atihi, yeye mzazi kama mzazi anadhani kwamba mwanawe yuko chuo kikuu huko mwenyewe asoma, au fi amali, au yuko kwenye ajira yake huko. Tahamaki pap, ama mwanawe yuko mstari wa mbele, ah, si mwanangu yule. Haya yametokea hapa Zanzibar, yametokea bara, yametokea. Vijana wangapi wanakamatwa boda huko, boda Kenya na Somalia. Haya kwenye vyombo vya habari yametangaza, mabinti wengine wanasema wanakwenda kuwapikia mujahidini, wanakwenda kuwapikia mujahidini, yeye awe mpishi apate fadhila. Waliyadhu billah. Yuko kijana mmoja kule katika wale kamatwa wale wa Mwanza, amwaga mke wake, pia mimi basi ndo kama hivyo, siolewe, naondoka kwenda sasa hivi tutaonana janna, tutaonana janna. Yaani kana kwamba kuna pepo ya maboksi kaekewa. Waman dhahaba ila tilkum albilad, na yeyote atakayekwenda kwenye hiyo miji, alima, ataelewa wallah annahum laysu bi ashabi khilafa, kwamba si kweli kwamba wao ni watu wanatafuta dola ya Kiislamu, si kweli. Kwa halisia kufika kule ni tofauti kabisa. Mara ngapi wanakutwa kwenye vyumba vyao wana sigara, wanakutwa wana mirungi, mara ngapi wanafanya katili anakula mgomba, jahilini anakula gomba. Walaisu bi ashabi shar, wala sio watu ambao wako kisharia. Wa inma yuqaduna kama tuqadu an-ni'aj, wanasombwa sombwa tu, wanakokotwa kama wanapokokotwa kondoo. Yahdimuna alislam bismi alislam, hawa ndio wanaoharibu Uislamu kwa jina la Uislamu. As'alu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim, namuomba Allah mtukufu Mola wa arshi tukufu, an yamunna alaina bil amn wal aman, atuneemeshe kwa neema ya amani. Allahumma adim al-amna, ewe Allah tukuomba idumishe amani wal aman ala biladina, kwenye nchi zetu, wa ala sa'ir bilad almuslimin, na nchi zote za Waislamu, ya rabbal alamin. Allahumma, ewe Allah, ihfadh wulata umurina, wahifadhi viongozi wetu, wahfadh biladana, na ihifadhi nchi yetu, wa bilad almuslimin, na nchi za Waislamu, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza. Sisi tunasema amin. Ewe Allah, kubali